Jamaa, umesikia sasa? Ehe, nipo kwenye hichi kimti kikubwa hiki, kwa hiyo unaweza ukajia mzigo wako tu chapu hapa. Piga chapu usiniweke, nipo kwenye kimti kikubwa hapa. Haya poa chapu. Hamna noma.
Staili ya jamani nimeipenda. Cheka alivyovaa. Huyu nikipiga picha naweza kuuza mtandaoni. Ngoja. Sasa hapa akiniona hapa. Hapa. Yes. Yes. Yeah.
We jamaa, oa sikia mwanangu. Yaani kama unaona kabisa kufika kwa wakati huwezi, oa bora unichane na mimi nikaendelee na shughuli zangu mwanangu.
We kijana, njoo hapa mara moja.
Nani? Mimi?
Kwa mawazo yako unajua naongea na nani kama sio wewe? Njoo hapa mara moja.
Au si maafande?
Na wasikilizeni. Nasemaje?
We kijana, kuanzia muda huu tunaozungumza mpaka sasa uko chini ya ulinzi.
Niko chini ya ulinzi kwa kosa gani? Nini nimekifanya? Na kwa nini mniarrest mimi kwa kosa gani?
Unatuhumiwa kwa kosa la kuharibu vijana mtaani.
Ama kweli sio kwamba wote waliopo gerezani wamefanya makosa.
Maafande, sijawaelewa kabisa. Hebu jaribuni kufafanua tuelewane vizuri.
Kijana, unatuhumiwa kwa makosa ya kuuza madawa ya kulevya pamoja na bangi. Afande, msachi.
Huko kuna simu afande. Kuna simu huko afande.
Hii nini? Hii nini?
Kasuku afande, vibiliti.
Uko chini ya ulinzi.
Yaani kijana wa watu wanamuonea. Yaani huu mchongo wa kusukwa kabisa huu. Huyu jamaa lazima nimsaidie. Yaani huyu aweza kaingia gerezani, lazima nimsaidie. Hapa.
Maafande, sina ninachokijua kuhusu hivyo, tuongee basi.
Wewe tumevitoa wapi hivi?
Mimi mwenyewe nashangaa mimi mwenyewe vimekujaje huko mimi Afande, tuongee basi.
Tumevitoa mfukoni. Sasa hakuna haja ya kuzungumza. Simama kwanza.
Afande, tuongee.
Haya, ondoke kituoni.
Afande.
Afande, naomba uniache niishie ninakoishia mimi.
We mjinga nini? Hivi kwa mazingira ya kawaida unafikiri unaweza ukanikimbia mimi? Nakuuliza, unaweza ukanikimbia?
Sikia blaza, mimi kukukimbia siwezi, na ndio maana nimesimama lengo na madhumuni tuongee viishe. Nimesemaje? Naomba uniache niishie mimi ninakoishia.
Sikia dogo, hii ni oda, lazima nikufikishe kituoni ukajibu mashtaka.
Sikia blaza, yani kama umeona hivyo fresh, niumize kwanza afu nifikishe kituo cha polisi, au nikuumize wewe afu nikuache hapa hapa,
Hii kumbe mbishe, badala ya kusema utii sheria bila shuruti unaleta umama mama hapa. We dogo, angalia usije ukaumia.
Au sio blaza? Tuende sasa. Simama afande, afande, simama afande.
Afande, tumfuate?
Hapana, huyu dogo inabidi tuachane naye. Cha kufanya hapa, turudi kituoni, twende tukampe taarifa mkuu wetu, kama itawezekana atuongezee nguvu.
Sawa afande, nimekuelewa, tuondoke.
Jambo afande.
Jambo. Habari yenu?
Habari ni nzuri mkuu.
Vipi mtuhumiwa, mmefanikiwa kumkamata?
Samahani afande, mtuhumiwa kweli tulifanikiwa kumuona, lakini pia tukamkamata na vidhibiti vya madawa ya kulevya pamoja na bangi. Wakati tupo njiani tunakuja naye kituoni, kwa bahati mbaya ametuponyoka akakimbia.
Shit! Unafeli wapi wewe? Kazi moja kila siku. Pita ndani tuzungumze. Yaani kazi moja kila siku. Eh? Depo mnaenda kufanya nini? Au uaskari mliusomea wa nini? Si bora tu mngeenda shamba mkalima tu mkaimbua mahindi huko mkawalea wazazi wenu. Eti mnadai kazi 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 kazi. Kazi yenyewe inawashinda. Mtu mmoja mmemwaresti anaoponyoka. Mbavu, tutamalizana leo. Wabongo.
Afande.
Mtu unamkamata na vithibitisho, yaani ushahidi, ushahidi, eti anakuponyoka. Askari gani? Askari gani? Si bora mwenye shamba karimu. Yaani mnadhani mnahangaika hangaika tu. Yaani mtu mmemwaresti pingu zote nazo. Kumfunga pingu mlishindwa nini? Au mmekula rushwa? Mmekula rushwa? Haya, mkuu wa kituo wa kijamii tamwambia nini? Na vithibitisho mnavyo. Au nyie ndo wale wauza mihadarati? Wabongo, sinazungumza na wewe.
Afande, ni mistake tu ambayo imetokea, ila tunaomba nafasi nyingine. Tunakuhakikishia tutafanya jitihada zote za kumtafuta huyo mtuhumiwa, tutamleta kituoni afande.
Naomba masaa 24. Masaa 24. Huyo mtu ni the most wanted. Afike kituoni. Mimi nimezungumza kama bosi wenu, ila atakayezungumza mwingine ni bosi wangu mwingine. Sasa afike. Wabongo.
Afande.
Kumbuka jambo moja. Yule kijana ameharibu vijana wengi sana ndani ya kijiji sababu ya biashara zake za mihadarati. Tumekosa hadi nguvu kazi ndani ya kijiji sababu ya mtu mmoja. Ha? Wapi nyie? Mnafanya kazi gani? Sasa nawaambia sio mpaka niingilie kati wakati vijana mpo. Wabongo, nimekupa kazi, nataka kazi imalizike. Sawa? Nyote nazungumza na nyote, msiniangalie kama vipofu. Nahitaji tumalize kazi, Mambo yaende sawa. Kijiji kinaharibika, kijiji kinateketea, vijana hakuna. Sawa, nahitaji kazi iendelee. Mimi nipo hapa nazungumza na nyie, alafu mkubwa wangu nitamwambiaje akifika? Sihitaji hizi taarifa mpaka zimfikie mkuu wa kituo usisi. Sawa? Wabongo, nimemaliza. Get out, nendeni mkafanye kazi yangu.
Wazi afande.
Hiki kitu mbona sijakielewa kabisa. Madawa ya kulevya, bangi vinaonekana kwenye jaketi langu, hafu vipo kwenye kibiriti. Hili jambo linawezekanaje? Na mbona mimi sihusiki kwenye kitu chochote? Huu ni mpango huu. Sasa nani ambaye yupo nyuma ya hili jambo? Hapa lazima nirudi kijijini nikapambania haki yangu, maana kutoka kwangu kijijini kutawafanya watu waamini mimi nahusika na hili swala. Kwa nirudi kijijini, subiri.
Sasa afande Shedrack, ile simu ya jamaa si unayo?
Naam. Nayo hapa.
Naiomba mara moja.
Iya. Tena ndo huyo huyo sasa afande.
Kaelewa unajua.
Anaonekana mtukutu sana huyu kijana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Subiri.
Sasa afande, hapa tumepata pa kuanzia.
Ndio.
Huyu binti mimi namfahamu
Unamjua?
vizuri.
Wewe ukiwa na maana gani hapa?
Hapa tuanze na huyu binti huyu. Tukishampata huyu tayari huyu kijana tumempata.
Wewe unamaanisha kwamba tukimfuatilia huyu kuna uwezekano wa njia rahisi ya kumpata huyu mtuhumiwa?
Ndio hivyo.
Sasa tufanye kitu kimoja. Mwa hizi picha tuchukue picha hii moja tukaiprinti kwa Edo. Maana si unajua printer yetu ni mbovu.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tuende kwa Edo.
Sawa, kwa hapo unatoa ya wapi sasa?
Hapa tutangoja tuangalie, kuna hii hapa.
Kama vile inakuja.
Hiyo
Hebu subiri. Yes. Sikiliza. Tunachotakiwa kukifanya ni kitu hiki kimoja. Tunatakiwa tutumie akili.
Ndio.
Wewe ulisikia afande jinsi alivyokuwa anazungumza pale?
Ndio, nimemsikia.
Amezungumza mengi. Kwa hiyo kulingana na makosa ambayo tuliyafanya pale hayatakiwi yajirudie tena.
Ni kweli.
Umeshaona? Kwa hiyo kinachotakiwa moja kwa moja, hatua kwa hatua, tunaenda moja kwa moja mpaka tuhakikishe tunafanyeje? Tunafaulu.
Sawa.
Sawa? Halafu kingine, hutakiwi kuwa mzembe afande. Unaniangusha sana. Kaza, kaza.
Nimekuelewa afande.
Sawa?
Ndio.
Haina noma.
Rafiki yangu G,
Abe Salima.
nasikia mpenzi wako amekamatwa akiwa na bangi na madawa ya kulevya. Hizi taarifa zina ukweli wowote?
Ni kweli rafiki yangu Salima, unayoyasema mwenyewe nasikia tu hivyo hivyo. Kwa hiyo ila hajakamatwa, kuna sehemu tu amekimbia ameenda. Sasa sijajua yuko sehemu gani mpaka saa hizi nipo tu sielewi chochote, yupo wapi na yupo sehemu gani, ila maaskari hawajamkamata.
Pole sana rafiki yangu. Wanataka kusema Mbuni hiyo ndio biashara yake?
Hapana shoga yangu, mimi mwenyewe sielewi chochote. Natoka nimekaa naye kwenye mahusiano, hajawahi nishirikisha chochote.
Pole sana rafiki yangu, ila mi naamini Mbuni hawezi kufanya hivyo vitu.
Asante rafiki yangu, ndio hivyo tena. Vipi lakini za huko utokako?
Za huko nitokako rafiki yangu ni nzuri, hofu tu ilikuwa kwako. Kwa mimi ngoja mwenzio nikuache tu na vikazi fulani hivi nyumbani.
Sawa rafiki yangu, nimefurahi sana kuja kuniona. Mwenzio nipo tu hapa, sina cha kufanya, namwaza tu mpenzi wangu nimemisi.
Siwaze sana mwenzangu.
Poa, karibu.
Asante.
Odi.
Karibu.
Maliza saizi.
Salama, karibu.
Asante dada, lakini pia mimi sio mkaaji. Samahani, Mbuni nimemkuta.
Hapana, Mbuni hayupo. Kwani wewe ndani yake?
Mimi ni rafiki yake tu. Nilipita getoni kwake kumwangalia, nikakuta hayupo, nikajua moja kwa moja atakuwepo.
Umesema wewe rafiki yake. Na mbona katika rafiki zake ambao alinitambulisha, mbona wewe hajawahi kuniambia chochote kuhusu wewe?
Mimi ni rafiki yake mpya, rafiki wa hiari. Nijua atakuwepo hapa, ila kwa kuwa hayupo, mimi ngoja nijikatae.
Kuna huyu mkaka jamani. Mimi mpenzi wangu yupo kwenye matatizo. Alafu anakuja kuniuliza saa hizi. Au si ndio wale wale unakuta ni wapelelezi. Saa zingine ametumwa aje amtafute mpenzi wangu ampeleke.
Sasa madili si ndo haya sasa. Kwamba ukipiga hiyo namba unapata hela. Kwa blaza ni aje hapa?
Safi kaka, vipi?
Shwari blaza, sasa samani, una simu yenye dakika uniazime mara moja, kuna mtu nataka nimpigie. Ji. Uko wapi? Ah, sasa umesikia? Chapo nakuja, usitoke, nakuja sasa hivi. Mbuni. Nakuja tuwazungumza vizuri ji, nakuja. Haya poa. Blaza nashukuru sana sasa. Asante sana.
Kijana, habari yako?
Salama tu, kwema?
Kwema. Wewe ndo Eniboy?
Ya, ndo mimi.
Eniboy, Huyo kijana umemuona wapi?
Ji, yani unavyoniona hapa mimi mwenyewe sielewi nini kimetokea. Lakini huu mchongo kuna mtu yuko nyuma. Yani mpaka sasa hivi mimi maisha yangu sasa hivi ni hayaeleweki. Yani na danki danki tu natafutwa na Jamhuri ya Muungano. Sasa basi nimekuja kwa kitu hiki. Rengo kwanza ujue mimi nipo na sijakamatwa, lakini pia nimekuja kuchukua begi langu na nguo zangu. Nataka nitoke mara moja.
Hapana mpenzi wangu, usifanye hivyo. Naomba tu nikae na wewe kwa siku nzima hata kidogo tu babangu.
Unafanya masiala ni?
Sio masiala. Nimekumiss kweli.
Wewe unajua serikali?
Sawa. Kwani hicho kitu kweli umefanya?
Sijafanya, lakini tayari vile vitu nimekutwa navyo sasa, na siku zote unaambiwa anayekutwa na ngozi ndo mla nyama.
Sasa kama hujafanya kwa nini uogope? Basi twende wote.
We.
Nateseka siku hizi ambazo ulikuwa haupo.
Nisikilize vizuri ji. Unajua?
Napata shida.
Mamtu, sikia.
Napata shida kweli.
Unanisikia? Sawa?
Nakusikia siwezi kuelewa.
Haya, tulia sasa unisikilize, lakini pia unielewe. Sawa? Kwanza jua kabisa nakupenda. Sawa? Lakini pia hiki kitu ambacho mimi nataka nikifanye ni kitu ambacho baadaye kitaleta manufaa kati yangu mimi na wewe. Vinginevyo nisipokuwa makini na kutumia akili nitajikuta nafungwa.
Manufaa upo unakimbia kwenda kujificha.
Mimi sikimbii kwenda kujificha, lakini pia kuna, yani in short niseme kuna kitu ambacho mimi nipo nawaza. Kwa hiyo nielewe tu mpenzi wangu, ingia ndani kaniletee begi, nataka ni change nguo nitoke.
Basi tutaenda wote.
Jamani.
Tutaenda wote bana.
Umesikia? Fanya kani ninavyokuambia. Nenda ndani kaniletee begi, nataka nitoke.
Bana.
Nitarudi kukuchukua next time, okay? Kanichukulie, sawa. Nifanye chapo basi. Pata. Nifuatie begi.
Mimi nilikuwa nimetoka nyumbani naenda zangu center. Sasa wakati nipo njiani ndio nikakutana na bango. Nikasoma maelezo nikaelewa, nikachukua namba. Sasa baada ya kusogea mbele kidogo ndio nikakutana naye. Unaona? Bahati nzuri aliniomba na simu kabisa, akawa anawasiliana. Sasa kwenye maongezi yao nilivyosikia sauti ilikuwa kama ya kike. Yeah, of course kitu kama hicho, ilikuwa sauti ya kike. Alipomaliza kuongea yeye akaondoka.
Unasema ulisikia sauti ya kike?
Afande, huyo jamaa atakuwa ameelekea kwa demu wake pale, tumfuate.
Asante sana Eniboi. Ushirikiano huu uliouonyesha ndo tunautaka sisi maaskari baina na wananchi. Kwa hicho ulichokifanya, uendelee kuwa na moyo huo huo. Shika hii hapa.
Asante sana afande.
Itakusaidia.
Sawa sawa.
Afande, tuondoke.
Odi. Odi.
Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Afande wa Bongo, niko na maafande wenzangu.
Naitwa Afande Lucy kutoka kituo cha kati.
Naitwa Afande Shedrack kutoka kituo cha kati.
Dada samahani, tuna mtoto tumeambiwa yupo humo ndani mwako.
Mtu wenu? Mtu gani huyo ambaye yupo ndani kwangu? Mbona mimi sina mtu humu ndani?
Dada, hatuna muda wa kupoteza. Tuitie mtu wetu tuondoke naye.
Maafande, mbona mimi siwaelewi?
Afande Lucy, ingia ndani kakague.
Afande, ndani hamna kitu.
Afande, una uhakika umeangalia vizuri?
Afande, hamna kitu.
Habari yako kijana?
Salama mkuu. Vipi ule mpango wangu?
Kuhusu mpango wako usiokope. Mpango wako uko vizuri. Ila na jambo moja tu nalotaka kuzungumza na wewe.
Jambo gani mkuu?
Nahitaji mpango wangu ukamilike. Yaani kwa gharama yoyote, kwa njia yoyote, yule mwanamke nahitaji kumpata. Nadhani umenielewa.
Mkuu, mbona ile jambo limeshaisha?
Okay, sawa, wala ina shida. Ngoja nikupatie. Hapo nadhani tumemaliza. Next time.
Dada, samahani, tumeingia ndani kwako tukajiridhisha kwamba mtu tunayemtafuta kweli hayupo, lakini pia tunaomba kitu kimoja. Kama tafika hapa, basi uonyeshe ushirikiano na sisi, tupigie simu, kwa sababu huyo mtu tunayemtafuta inasemekana una mahusiano naye. Kwa hiyo tunaomba pindi atakapofika hapa tupigie simu na nikuondoe wasi. Nahisi unajua labda tukimkamata tunaenda kumuua au kumfunga. Hapana, tunamtafuta ili atupe vitu vyetu ambavyo anavyo. Tukivipata tu tunamwachia. Sijui tunaelewana vizuri?
Sawa maafande, mimi nimewaelewa. Atakapokuja tu taonyesha ushirikiano.
Sawa dada, tukutakie siku njema.
Karibuni, karibuni.
Dogo, kwa nini unanifuatafuata?
Ah, blaza samahani.
Kwa nini unanifuatafuata mdogo wangu?
Kaka samahani.
Eh?
Samahani.
Dogo, watu vichwa vimesha luzi, unanisoma fresh mwanangu.
Ge.
Kwa nini unanifuatafuata?
Sikia blaza.
Ehe.
Mimi najua kuhusu kesi yako.
Kesi yangu? Wewe unajua nini kuhusu kesi yangu?
Naomba uniachie tuongee.
Dogo, unajua nini kuhusu kesi yangu?
Blaza, kuhusu kesi yako hiyo umetengenezewa. Maana mimi tukio lote lililofanyika mimi niliona. Nilikuwepo kwenye tukio. Yaani siku ile kuna mtu alikuja akakuwekea vitu. Ningeomba tu kwanza uniachie tuongee vizuri. Naelewa kila kitu na ushahidi ninao.
Dogo, unasema kuna mtu aliniwekea na ulimuona?
Nilimpiga hadi picha.
Hizo picha unazo?
Ziko wapi?
Kwenye simu yangu tuangalie sehemu iliyotulia tukae tuzungumze. Mimi nakufuatilia, lengo nikusaidie.
Una uhakika mdogo wangu na unachokisema?
Serious. Hii siku ya pili nakuja kukuangalia pale kwako sikukuti. Kwa hapa ulipotoka tu ndo nikaunga na wewe. Serious kabisa.
Njoo.
Semaje, style yako nimeipenda. Mimi ni mtu wa picha picha, napendaga sana kutupia vitu TikTok nini. Unaona, natamani kuwa mwandishi wa habari. Sasa kwenye kupiga piga picha nikaona mtu anatokea. Unaona? Jamaa alikuja na nyata, nikasema hili tukio nalichukua kwa umakini. Tena nikachukua na clip kabisa.
Mbuni! Silver Fox.
Mnajuana?
Tulia dogo, tunafahamiana sio kujuana. Wewe vipi?
Ah, sawa.
Oa dogo.
Sasa ndo ana michezo hatari ya hivi. Simu yangu angeipoteza angeona.
Oa Mbuni, hii mitaa tangu lini mwanangu?
Acha upumbavu mwanangu. Yaani unataka kunilaza mimi kabisa mwanangu, wewe unanifokoa mimi?
Oa mwanangu kisera babu mwenyewe ukiingia kingi mwanangu, mimi napokuwa kibaharia kisera mwanangu.
Hizi hapa mwanangu. Nipe iko chuma.
Haina noma mwanangu, kisera babu.
Sema nini? Sijapendezwa na tabia yake. Yaani hapa ndo alikuwa ameshaua kila kitu yani.
Ila nini? Fox. Niseme tumekuja wakati mwafaka. Sasa nadhani timu imeenea mtu ngapi?
Mtu tatu mwanangu.
Oa Fox. Kuna mchongo hapa inabidi tucheze. Yaani mpaka sasa hivi unavyoniona mimi nipo kwenye maswaibu makubwa. Sasa basi, timu imeenea. Twenzetu hivi nikawape maelekezo.
Kisela.
Twenzetu.
Mwanangu.
Unaona? Yaani hapo ulikuwa busy kabisa yani. Nataka kukushtua moyo na katana sasa. Bora tu nichukue ushahidi
Watu wana roho mbaya mwanangu.
huu. Jamaa alikuja kama mwizi. Aka
Ni hatari sana.
alinyata sana mwanangu.
Hii si video hii. Hiyo video mwanangu iplay kabisa tuione.
We jamaa, oa sikia mwanangu. Yaani kama unaona kabisa kufika kwa wakati huwezi, oa bora unichane na mimi nikaendelee na shughuli zangu mwanangu. Ijia mzigo wako, mimi na issue zingine nataka nikafanye mwanetu, usiniweke sana jamaa, na vitu vingi vya kufanya mwanetu. Yaani mimi nikaenda kusubiri wewe tu mwanangu, maana yake nini? Toka saa ngapi tumeongea unasema unakuja, kufika ufiki. Yaani mimi nipo kama nauza sura fulani hapa mwanangu, wakati mzigo ni wako, badala uje uchukue mzigo wako alafu mimi niende nikaendelee na majukumu mengine mwanangu. Yaani wewe umeniweka hapa kana kwamba mimi sina kazi za kufanya. Maana yake nini mwanangu? Mbona kuna unaleta dharau zingine ambazo hazihitajiki kwenye huu ulimwengu tuliopo saa hizi jamaa? Wewe muda gani mwanangu tumeongea unasema unafika, kufika ufiki?
Mwanangu. Mbona watu wana roho mbaya sana?
Yaani hapo ndo unashangaa sasa, yani binadamu wenzio unamfanyia hivi.
Piga chapu basi mwanangu, mimi nimekusubiri hapa, piga chapu jamaa. Haya.
Sasa hapo nilikuwa kwa mbali sikuona walichokiweka.
Ya kwa masuala ya kipumbavu kabisa. Mtu anaongea badala ya wahi.
Jaribu zoom hapo.
Muokoe ndio maana si
Kwanza mwanangu, pole sana kwa kilichokukuta. Hata hivyo tumshukuru Mungu. Jamaa alirekodi kila kitu. Ushahidi tunao. Kwa hiyo tupe mifumo yote tujue tunafanyeje kuhusu huo ushahidi.
Fox mwanangu, upo sahihi. Cha kufanya hapa tushirikiane wote watatu ili tuangalie kitu gani cha kufanya. Maana huyu jamaa mimi simjui. Au Wazo langu mimi tukatoe taarifa kwenye kituo cha polisi, ingawa wanakutafuta, ila kati yetu sisi wawili, mimi na Fox, tuende kule kupeleka nani, kupeleka huo ushahidi. Au wewe unasemaje?
Yaani kwanza hapa kichwa kina basti kabisa wanangu. Sema nini? Huyu mwana mimi namuelewa huyu. Huyu ni bodaboda.
Unamfahamu?
Sawa? Huyu namfahamu vizuri, huyu ni bodaboda. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kukifanya hapa, sawa? Ni nyinyi wawili kwenda pale wanakopaki mabodaboda.
Ndio.
Target tunamtaka huyu huyu jamaa. Sawa?
Sawa.
Si tayari sura yake mmeikariri hapa?
Hapo tushamkaribia.
Eh? Kwa hiyo kinachotakiwa ni nyinyi kwenda pale wanakopaki mabodaboda, halafu mchagueni yeye mwenyewe huyu jamaa awalete huku. Akisha waleta, si tunambana, ataeleza nani aliyemtuma aje anifanyie hiki kitu.
Sasa bro, unajua mabodaboda wanalinga. Anaweza kutuambia bei kubwa. Unaona? Alafu hiyo hela tukawa hatuna.
Na mazingira hapa kama mnavyoona.
Ni kwamba bei yoyote atakayoitaja yeye, yoyote, nyinyi kubalini, pandeni pikipiki yake mje naye yoyote.
Sasa haina noma hapo.
Hapo Fox hata kama iko hivyo, mabodaboda si wanalipwa baada ya kufikisha eneo husika.
Ehe.
Hapo haina noma.
Kwa hapo tumemaliza.
Hapo haina shaka kabisa.
Oya wanangu, Fox, Makopo, msiniangushe katika hili.
Askari. Sela.
Haina noma brother.
Sisi hatuwezi kukuangusha bro.
Mimi nawategemea, mnajua
Tumejitoa kikamilifu. Tumejitoa kikamilifu, lengo tukusaidie.
Yaani bro,
jambo limeisha.
hapo uhakika brother.
Mkamdake huyu jamaa, hamna noma.
Sela babu. Fresh.
Mimi nawasubiria hapa.
Haina noma.
Sasa brother, hem tuende tukachukua hela kwanza hapo chapo.
Oya brother, nani aliyekutuma? Sema ukweli.
Mimi brother, mimi sijui chochote jamani, mnisamee tu bure.
Ongea ukweli mwanangu, mimi nitakung'oa kucha.
Ukweli ndio huo, lakini mimi sifahamu chochote.
Hivi huyu jamaa.
Oa, nakuua mwanangu.
Jamaa, mimi kazi yangu boda boda, mimi
Oa.
Sema.
sifahamu mwanangu.
Taratibu.
Oa mwanangu.
Sifahamu jamani, mimi sifahamu.
Oa mbuni, unasikia mwanangu?
Mnisamee.
Huyu ndo anataka asababisha mwanangu usegerea mwanangu.
Sikia mwanangu. Huyu jamaa anasababisha wewe uishi bila amani.
Oa.
Sikilize, oh, kwanza ili weka chini, weka chini.
Oa mwanangu, yani kibaharia mwanangu.
Sikiliza, tulia.
Oa.
Oh, tulieni. We dogo, aliyekuagiza ni nani?
Brother, mimi sifahamu.
Dogo, sema ukweli mwanangu.
Mimi ni mtu mbaya sana.
Aliyekuagiza ni nani? Sema ukweli mwanangu wewe.
Mimi nakung'ata sikio mwanangu. Sema ukweli. Sema ukweli, nani aliyekuagiza?
Mimi kazi yangu bodaboda tu jamani.
Kwa hiyo ubodaboda wako unautumia vibaya, si ndio manake?
Nikung'ate pua.
Hapana.
Aliyekuagiza ni nani?
Sasa sema ukweli mwanangu wewe.
Sema ukweli, nani aliyekuagiza mimi?
Pigeni huyo, pigeni.
Sasa ngoja.
Pigeni.
Oh, sema kweli mwanangu.
Sema ukweli, sema ukweli.
Oa, tunapata kesi ya mauaji. Oa makopo, naua, tulie.
Oh mwanangu.
Upumbavu.
Maliza mwanangu.
Nasema
Sema sasa.
Ni nani?
Sema sasa.
Aliyekuagiza ni nani?
Afande Zero jamani.
Afande Zero.
Afande Zero.
Ni nani huyo?
Ah. Tayari. Zero. Zigiribwai.
Zigiribwai. Ndio amekuagiza eh?
Ndio.
Amekupa shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Kwa unauza utu. Yaani unauza utu kwa shilingi 50,000.
Yaani mpaka utekenywe bro.
Jamani, mimi tu kazi yangu bodaboda jamani.
Tulia, tulia, tulia. Tulia mtoto. Ilikuwaje mpaka yeye akakuagiza?
Ni kwa sababu anahitaji mpenzi wako. Ilikuwa hivi.
Uzuri wake mashallah, Mungu kamjalia vyote, nimeshindwa kujizuia, wacha nilopoke. Yendo wangu wa hapa, labda hofu ni watoe, nitazidi kumpenda milele na milele. Kashauteka maiyati kwake sina usemi jamani, nahisi kabahati nikiwa nainajilia burudani. Tulizo la moyo, wewe ndio tulizo la moyo wangu, oh baby, nielewe mimi naye twapendana, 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 mimi naye twapendana, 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 twapendana.
Da, mwakweli. Mtoto amejaza huyu.
Mimi naye twapendana, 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 mimi naye twapendana, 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 mimi naye.
Du! Acha bwana. Watu wanakula maisha, sisi kazi yetu tu mara ofisini, mara wapi, mara kwenye vikao. Ah, huyu mtoto mzuri huyu. Hapa jamaa lazima juu chini nimpite. Oa we Cheusi. Chapo basi njoo.
Shambebi.
Da, mwanangu unacheki kitu kile pale.
Lakini si unaona na mtu wake?
Okay sawa. Lakini washaoa nao kweli?
Hapana. Sema tu wapo kwenye mahusiano.
Okay sawa. Fanya jitihada zako zote yule mtoto nimpate. Na uzuri zaidi hawapo kwenye ndoa. Yaani fanya juu chini nimpate. Na endapo nitakapompata utaenjoy maisha mdogo wangu. Twenze.
Je, samani. Nina ujumbe kutoka kwa afande.
Cheusi, kwani na wewe ni afande siku hizi?
Aji. Nataka unipe manyota wakati mimi boda boda.
Sawa Cheusi, ni ujumbe gani huo?
Anadai anakupenda.
Cheusi, kweli unanitafutia mwanaume kabisa? Uko serious? Hiyo unajua kabisa nipo kwenye mahusiano, alafu bado unanitafutia mwanaume mwingine. Nilikuheshimu sana, ila kuanzia leo nimekushusha vyeo kabisa vya kukuheshimu. Sitakuheshimu tena kuanzia leo. Muone.
Samahani mrembo, mimi naitwa Zero au Afande Zero. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo, kama hutojali.
Ndio maana nimesimama kusikiliza.
Labda nipende kukufahamu unaitwa nani?
Naitwa G.
Okay, asante. Unajua Jio ni mtoto mzuri sana ambaye unafaa kuishi mazingira yani VIP safi safi, na moyo wangu umenisukuma kwako kuja kukwambia jambo moja tu. Kiukweli nakupenda na ni kutoka moyoni.
Sawa Afande Zilo, nimekuelewa, lakini mimi nipo kwenye mahusiano.
Okay, sawa, au ni mahusiano tu Jio, ila mimi nahitaji uwe mama wa familia yangu, japo nimesikia kwamba sijui ndo mbuni sijui nani, mtu mwenyewe haeleweki yule, eh? Yaani ukimwangalia kwanza kama kibaka yule, hmm? Wewe ishi na mimi nikufanyie mambo mazuri mama, hmm? Ulivyo mzuri, yaani natakiwa ukae sehemu amazing, hmm? Sema beautiful thing.
Nashukuru kwa kunipenda, lakini nishakwambia nipo kwenye mahusiano, siwezi kuwa na mtu mwingine yoyote. Nielewe.
Oa blaza, unanisimamisha nasimama, lakini huna unachokizungumza, unaniangalia tu, huongei. Maana yake nini mzee baba?
Samani kwanza, mimi kwa jina naitwa Zero. Hivyo wewe si ndo una mahusiano na G?
Mimi ndiye.
Safi sana. Nadhani nikikwambia hutoamini, ila by the way utakuja kuamini.
Kivipi?
G mimi namfahamu vizuri sana, na pale alipo, kumbuka, si mtu mzuri kwako.
Kivipi? Yani sio mtu mzuri kivipi?
Najua hujanielewa, ila utanielewa.
Nyoka sasa.
Mimi nilikuwa natoka zangu mitaa ya stendi kule, nimekuja hadi Loji Masaki, sawa? Mimi nakuta G anatoka na boyfriend, si boyfriend lake lingine, anatoka Loji Masaki na mtu wake. Alivyoniona, by the way, nadhani huwezi ukaamini kwa hichi ninachokwambia, ila ipo siku utaniamini.
Okay. Kwa hiyo kwa macho yako mawili umemfuma G atoka guest Masaki.
Macho yangu mawili haya.
Okay, sikatai. Labda wewe unashauri nini sasa? Nini nifanye?
Wajua nikwambie ndugu yangu, maisha ni kama kamari. Maisha ni kama kamari.
Kama kamari.
Ila kamari haiwezi kuisha bila kuicheza. Inabidi ichezwe afu ndo ishe. Afu uje kuona nani mshindi ndani ya kamari.
Acha nicheze hii kamari, nitaibuka mshindi.
Next day baba.
Why? Yaani mtu unaweza ukamuona ni mtu mzima na ndevu zake ukajua yes, mtu ndo huyu, kumbe no people kabisa. Yaani unakuja unasema mwanaume una akili zako timamu, unakuja unaletea umbea ametoka guest. Sasa kama ametoka guest shida iko wapi? Sasa ili mradi mimi ananizingatia.
Sasa sikia dogo, nikupange cheusi. Unajua kodi iliyopo ni ipi? Mimi nimekutana na ile pisi. Nikasema nayo mwanangu ikanichomolea mwanangu. Yaani nimejitahidi kuweka hadi mapambio yani, ila ngoma imezinda au sio, afu ikajichenga. Sasa vile vile tumeachana, nikapita mazingira fulani nikakutana na Moki. Ikabidi nimsomee kipande. Nikamwelekeza, yani nikayakanyaga pale. Nikamkanyagia yule demu. Lakini Muni alitembea akiwa anacheka. Yaani alionyesha dharau.
Kumbe.
Sasa kilichopo sasa, mchezo unaokuja kufanyika, natakiwa tumfanyie juu chini yule dogo aingie ndani, yani apigwe miaka, Alafu mimi nibaki na miliki mzigo huyo.
Hapo blaza umenena mwanangu, hapo mimi nakusupport. Sasa ni kesi gani ambayo tutakuja kumtengenezea? Maana mimi ni bodaboda.
Sikia dogo nakwambia, sawa?
So,
Oa sima ninja mwanangu. Afu hatujui kufeli sehemu yoyote. Sehemu yoyote. Hapo nitakugea puli moja pamoja na drugs. Afu ile pale sasa we yani utafanya juu chini umtilie hata kwenye mfuko wa koti yani. Au sio?
imeisha ile.
Game over hiyo.
Unanipa shilingi ngapi mkuu?
Cheusi.
Naam.
Sikia nikupangilie. Sasa mpa kwangu mimi sio shida. Sawa?
Naam.
Hapo nitakutangulizia M moja. Sawa? Afu M nyingine baada ya kazi. Au sio?
Imeisha bibi wangu.
Afu kingine sasa.
Imeisha.
Baadaye kufikia kama saa moja, saa moja unikute kwa Edo pale.
Ndio. Au sio?
Nikukabidhi mzigo.
Haya no.
Nyama.
Hello. Poa vipi? Niko poa. Ndiyo, nipo nyumbani. Sawa, mi siwezi kutoka ila nipo hapa na mpenzi wangu. Sinaweza nikamwagiza tu akakuletea. Ya, sawa. Basi ongea naye, mpe maelekezo. Sawa.
Wewe naye nani tena jamani, mtu nacheza zangu ludo naanza kuleta. Halo. Ni aje blaza? Kama kahawa niambie. Sawa. Kwenye napaelewa hapo, napaelewa. Kwenye hicho kimti kikubwa hapo. Napaelewa hapo. Ah, basi hamna noma. Haya poa. Haya. Iya. Afu wewe usinimalizie salio langu sasa, kisimu chako hiki hapo, ukinimalizia salio langu nakupiga. Afu ole wako, afu huyo jamaa kwanza ni huyo jamaa ni nani?
Jamani, utaondoka na
Sasa mwanaume mwenzangu, maana yeye vichelewe.
sasa umesikia sauti ya kike ya kiume?
Si ya kiume.
Kama kiume utaenda kuonana naye au sinakuagiza mwenyewe.
Sasa kama unatoka naye najuaje mnanila mchongo, mnanizunguluka.
Kwani simesikia nimesema na mtoto wangu, au umesikia nimesema leo nimesikia mdogo wangu au
Namalizia kucheza ludo ndo nipeleke hicho kimzigo sasa.
peleka baba, ili kuta nimeivisha.
Ah, namalizia game la ludo kwanza.
Nenda bana basi, nenda basi.
Nakupa usininyanyase kwa kisimu chako kisimu chenyewe sio muda kinazima hiki.
Ah, nenda basi. Ah, ila ungeenda kwanza kwa.
Achana na mimi.
Yaani kama unaona kabisa kufika kwa wakati huwezi, bora unikane na mimi nikaendelee na shughuli zangu mwanangu. Eh, kijia mzigo wako, mimi na issue zingine nataka nikafanye mwanetu, usiniweke sana jamaa, na vitu vingi vya kufanya mwanetu. Yaani mimi nikaenda kusubiri wewe tu mwanangu, maana yake nini? Eh?
We kijana unaitwa nani?
Naitwa Cheusi.
Unaitwa Cheusi.
Ndio.
Ni nini ulichomwekea huyu kijana?
Ni bangi Pamoja na madawa ya kulevya.
Shit! Ni nani aliyekuagiza? Teusi, na kuuliza kwa mara ya pili, nani aliyekuagiza umwekee huyu kijana?
Mkuu ni Afande Zero.
Kama sijasikia, hebu rudia tena.
Ni Afande Zero mkuu.
Shit! Afande Zero.
Afande.
Naomba sababu kuu mbili zilizokufanya ufanye hiki kitu.
Ni marekebisho mkuu.
Marekebisho? Marekebisho ya nini? Na wakati unajua ulichokifanya.
Tubebane mkuu.
Sikiliza Zero.
Afande.
Wewe ni askari uliye hapa kuwalinda raia na mali zao. Nini ulichokifanya?
Samahani mkuu.
Samahani ya nini? Labda tu nikwambie kitu, kama ulikuwa hujui, hata kabla sijafika hapa hizi taarifa nilikuwa nazo, na usichokijua, kuruza iko njiani inakuja kukufuata. Na nikuhabarishe usichokijua, kwa hili kosa ambalo umelifanya itakugharimu kufungwa kwa miaka hii miwili na kutoa faini ya milioni 6. Vijana,
Afande,
naomba hawa vijana waweke selo, usubirie gari na kuja kuwachukua.
Wazi afande.
Sasa vijana, naomba kidogo mtupishe niongee nao kwanza, na hawa vijana tawarudia baadaye. Sawa?
Sawa afande.
Kijana, Nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Naam. Asante sana afande.
Tunaposema ushirikiano na serikali, ushirikiano ndo huu. Na nikuombe kijana wangu, uwe na moyo huo huo ambao ulikuwa nao, kwa sababu ni wachache sana ambao wana mioyo kama hiyo ya kwenu. Labda tu niwatakie kila la heri juu ya upendo wenu, ila muda ukifika kama mnaoana usinisahau.
Kama mkuu wa kituo mimi nitatoa nilicho nacho mimi.
Sawa.
Kwa usiache kabisa nije kupiga ubwabwa.
Basi nashukuru sana. Na sisi tunaomba tukuache tukaendelee na majukumu mengine huko majumbani kwetu.
Sawa, wala hiyo haina shida.
Haya. Haya kiongozi.
Binti, kwa heri. Kijana wangu, nashukuru sana.
Naam. Haina shida hapana.
Bila shaka naomba uendelee hivyo hivyo kuwa na moyo huo huo.
Sawa hapana.
Haya.
Sasa brother, mimi nafikiri majukumu yameisha.
Naam.
Ahadi yangu nimeitimiza kama nilivyoahidi, nitakusaidia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi nafikiri ngoja nikaendelea na majukumu mengine.
Kwanza dogo, mimi sina cha kusema zaidi tu niseme asante. Kitu ambacho umekifanya ni kikubwa sana, nashukuru sana, lakini pia niombe baadaye tukutane pale Mwempabu, basi mimi nifanye ambacho nataka kufanya dhidi yako.
Haina shida brother.
Tumemaliza.
Haina noma.
Haya dogo. Wewe naye jambo limeisha. Haya, kumbatie. Wow. Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Afrika? Ni Mbuni tena. Oa, hii ni akaunti yetu ya Mbuni Films. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu mmeweza kusaga mabando yenu kutufuatilia kuanzia episodi ya kwanza mpaka episodi ya mwisho hii ambayo ndo final kabisa. Tunashukuru sana. Lakini pia nipende kuomba kwa wale ambao ndo kwanza wamejiunga kwenye hii akaunti yetu ambao bado hawajasubscribe, basi niombe kitu kimoja, muweze kusubscribe, lakini pia kumbukeni kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kumbukeni kucomment hapo kitu ambacho mnaona kidogo kimeenda long, ili tukija na kazi nyingine basi tujitahidi makosa ambayo tumefanya kwenye hii kazi yasije yakajirudia. Tunawapenda sana na tunatambua pabila nyinyi sisi sio kitu. Tunawapenda na ikumbukwe mwisho wa kazi ndio mwanzo wa kazi nyingine. Makopa atakuja taelezea. Itoshe kwa kusema asante sana na tunawapenda sana kama Mbuni Gang. Thank you.